Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ikhwatal iman, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni Ijumaa ya mwisho katika mwaka tulionao, tukiumalizia kwenye kile Ijumaa yangu ya mwisho wa mwezi. Nafikiri ndiyo khitam Ijumaa hii ya mwaka tulionao baada ya kuchanguliwa huu mwaka na mwaka wetu wa Kiislamu. Kama kawaida, tukiwa kwenye siku ya 30 mwezi wa 12 mwaka tulionao 2022, ambao hijrian tuko siku ya 6 mwezi wa 6 mwaka 1444 Hijria, tukiwa kwenye muhadhara wetu wa khitam ya huu mwaka. Unwan ya mada yetu ya leo, nataka tuwe makini sana, kwa sababu pendeleo langu, wallahu aalam, ni huu muhadhara nikiuanza nifike pale ambapo nataka nikome insha Allah taala. Kwa hiyo pengine yaweza tukachukua dakika 5 mpaka 10 baada ya khitamu ya wakati, lakini nimependelea tuwe na subra insha Allah, kwa sababu masala ni masala ya akida na tauhidi. Kwa hivyo muhadhara nataka unwani yake ya kina iwe ni masala ni ya akida na tauhidi, ili iwe si masala haya holela holela. Mimi nimetaka kupicha kwa mkondo huo, ikiwa yamezungumzwa mengi sana kwenye Disemba hii, kuanzia Krismasi mpaka hivi sasa tuko kwenye kesho, kwenye kidaroi na kidarange na udhia mwingi kesho, na mambo yameanza kuanzia leo. Haya tunataka kuona kwa muono wa dini yetu, kisha mtu awe na uamuzi, ili hakuna masuala yafaa sisi kushirikiana nao kwenye sherehe zao, yafaa sisi Kula karamu zao zafaa sisi twende tukasherehekee kupokea kwa mwaka? Yafaa haifai? Yafaa. Ni mengi masala haya, na hayakuanza mwaka tulionao, ni kutoka miaka ya nyuma, au sema kutoka Kenya ipate uhuru. Kila kukipokewa mwaka mambo ni haya. Sasa nadharia ya Uislamu wetu na sisi Waislamu, mwelekeo na ramani ni ipi? Mazungumzo ya bahthi hii ambayo nimeifanya muhadhara wangu huu wa Ijumaa ya leo ya tarehe niliyoitaja kwenye miladia na hijria ni masala ni ya akida na tauhidi. Kwa hivyo haya masala mtazamo, sisi kama Waislamu tuyatazameni kiakida na tuyatazameni kitauhidi. Sasa ndio itakupa mwelekeo wa kufaa wewe kushiriki lolote lao ama kutofaa kwenye muono huu. Awalu madkhalin, madkhali ya kwanza yatakaonipa ramani ya haya, tuweni makini sana insha Allahu taala. Nasema kwanza kwa haya nitakaoyazungumza kwenye madkhali, ikiwa nina hakika huu ni mchinjo pia katika michinjo ya kidawa, maana kuna vitu vinaitwa anususu. Kwenye kusomeshwa kwetu na walimu wetu walitusomesha kwamba kwa annusus ni jamu nas. Kuna nasi ya Qur'ani, annas ukaleta aya Qur'an. Kuna annas hadithi, ukatolewa hadithi. Kuna annas ukatolewa shairi. Kuna annas ukatolewa makala ambayo inaitwa nathar. Annathar kinyume na tungo za shairi. Mafhumu? Sasa madkhal ambao nina hakika kila mmoja kwanza nataka ya aelewe haya kwenye uswahili wetu tunaojua. Nimefanya madkhal kwa kusema hivi, namba moja, hatuna sherehe za mwaka wetu sisi hijiria, na hilo hatuna shaka hata wa miladia. Kwa maana ikiwa hatuna sherehe kwa miladi, kwa hijiria, tutakuwa na sherehe kwa miladia? Kwa zote. Ni mambo ya uhakika ya vitabu vya sharia, na tusilete udhia kwa mambo ya shaka shaka. Ramani moja. Mbili, na sisi Waislamu tunakesha mewekewa. Na sisi Waislamu tunakesha mewekewa, na hizo ni maalumu, sote tunazielewa. Uko asiolielewa kesha zetu tulizowekewa na dini yetu. Taib, sikukesha kwa na hizo ni maalumu, sote tunazielewa. Sikukesha kwa haramu kwa mwaka kuupokea, hayo hayakulekea kwetu sisi Waislamu. Tatu, ni mambo twajifanyia kikaidi ushindani, na yote twayaelewa, kwani yamo vitabuni. Na mashekhe watuambia miaka yote acheni, mwatuambia tazameni muna yenu twayajua. Sisi tukiambia watu musifanye hayo, wao hutuambia na nyinyi mashekhe muna yenu twayajua. Ramani ya tano ni hakuna asona lake, kwani sote twakosea. Ni unambie nishike lipate kuniokoa, na uambiwalo lishike, sote tuwe sawasawa. Ni Mola asokosea, na hilo pia lishike. Hizi ni shairi nne nilizozichunga kuunganisha Hii mada tuipate ramani yetu kwenye kufaa haya na kutofaa. Hakika Muislamu, innal muslima yakfihi ma sahha wastaqarra fi nusus almasumati allati la yatiha albatilu min bayni yadayha wala min khalfiha. Muislamu huntosha yeye yalostakiri katika nasi zilizohifadhiwa ambazo hazipati batili, hazijiliwi na batili mbele yake wala nyuma yake. Waqad warada fiha ma yuakkidu nafya alwaladi anillah. Mkondo nilotoka nao mimi mbali na kila shekhe una anavotoka katika maelezo yake. Wewe angalia mtazamo huo. Kumepatikana katika nasi za kisheria chenye kutilia mkazo sana na nguvu kupingika la Mungu kuva na mwana. Haya ndio nitakuwazungumza kwa kina leo, kisha wewe utakuwa kuona uamuzi, nafaa kushirikiana nao ama sifai kushirikiana nao. Tayib. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu asema kwenye aya nyingi katika Qur'ani, nimeichukua moja katika Suratul Jinni 3 na 4, wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata. Maana ya aya, na hakika yeye aliyetukuka kwa uwezo wake na neema yake kwa viumbe vyake, ndivyo walivyotafsiri wanavyoni kwenye jaddu rabbina, Mola wetu mlezi, kwa kudra zake na neema zake kwa viumbe vyake, mattaqadha sahibatan, hakuwa na mke, hakuchukua mke Mungu akawa na mke, wala walada, wala kuwa na mtoto. Lakini haya yalikuwa yakisemwa na kina nani? Kulika vizuri. Wa annahu kana yaqulu safihuna, na hakika walikuwa wakisema masafihi wetu. Masafihi ni wale wapumbavu wetu katika majini. Ala Allahi shatata, wasema juu ya Mwenyezi Mungu qaulan jairan anis sawab, neno la kibri la ujauri ambalo lapingana na usawa. Ndio wakisema haya kuwa Mungu una mwana, na Mungu akiwa na mwana nshati uwe na mpango mwingi wa kumzulia Mungu. Ndio nikasema masala ni ya akida na tauhidi, si masala tu ya kwenda kula karamu kwao, kwenda kuvatindia ng'ombe, kwenda kuvatunia ng'ombe, kwenda kuwapikia makaramu, kupokea kwao, kuwapelekea. Masala tukizungumza tuzungumza masala ya kiakida na tauhidi. Tayib. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu asema, lau arada Allahu an yattakhidha waladan, lau Mungu angetaka kutukua mwana, kuwa na mwana. Hii ni Qur'ani yetu. Kwa hivyo Qur'ani yetu, msimamo wetu umesimama hivi. Sawa? Mungu kusema lau arada Allahu an yattakhidha walada, lau Mungu angetaka kutukua mwana, kuwa na mwana, lastafa mimma yakhluqu ma yasha, lakhtara min makhluqatihi ma yasha, angechagua katika viumbe vyake antakaye. Kama Mungu ataka kuwa na mwana, angechagua katika viumbe vyake amtakaye. Sikia, kisha akajitakasa, subhana, ametakasika Mwenyezi Mungu. Huwa Allahu, kusema huwa ni yeye Allah. Kwa hivyo ni taukidi hizi za kutilia nguvu hili jambo. Yeye Allah alwahidu ni mmoja tena pekee, alqahar mwenye nguvu. 4 Suratu Zumar. Haya ndiyo muhimu kwetu sisi Waislamu kwanza kuyajua, si masala ya kujivurumiza tu kwenye mambo. Sikiliza ufafanuzi. Fa innal ahada, Hakika ahad mmoja pekee hii, fa innal ahada huwa alladhi la kufuwan lahu, ni yule asokuwa na mfano wala nadhir, kwa maana hayo hayo. Kwa hivyo fayamtani'u an yakuna lahu sahiba, yakatalika kuwa na sahiba. Na sahiba hapa ni kipenzi mwanamke. Yule mwenye sifa za ahad ni yule ambaye la kufuwan lahu wala nadhir. Ikiwa ni hivyo, fayamtani'u an yakuna lahu sahiba, qalahu ulamauna, ulama wetu ndio waliotuambia. Tayib, waqala alulama, na ulama wasema, na pahala kukija la kufuwan lahu wala nadhir, bimaana an-nadhir almathilu alshabihu almuqabilu almusawi, yote yamepingika kwa Mwenyezi Mungu. Qala ulamauna, ulama wetu wasema, wa mimma yadullu ala istihalati dhalika, na lenye kujulisha kuwa muhali hilo, kuwa lipi muhali? Kuwa muhali la Mungu kuwa na mwana. Annahu ni kuwa yastalzimu wasfuhu ta'ala, italazimu wasifa wake Mungu aliyetukuka, italazimu kusifiwa kwake Mungu aliyetukuka binaqsi walhajati walfaqri, italazimu asifike kwa upungufu, haja na ufukara. Tukimbandika Mungu mwana, italazimu sifa zake ziwe sifa pungufu. Mungu italazimu awe ahitaji, na Mungu italazimu awe fukara. Unafikiri masala mepesi hao? Sisi hufanya wepesi, hushukiwa fuoni. Hivi sasa fuo zote Waislamu wengi kuliko makafiri. Ha masala masala kitauhidi, ha masala masala mazito ya kiakida. Likikubalika Mungu kubandikwa mtoto, italazimu wasifa wake Mungu asifike kwa upungufu, asifike kwa kuhitajia, asifike kwa ufukara. Sikia wapi hayo? Fa innal walada, hakika mwana, yattakhidhu almuttakhidhu, humchukua mwenye kumchukua mwana. Baba akitaka kuwa na mwana, mwana na baba. Fa innal walada, hakika mwana, yattakhidhu almuttakhidhu, humchukua mwenye kumchukua, lihajatihi, kwa haja yake ya kuwa na mwana, ila musaadatihi, kwenda kumsaidia yeye. Baba apache msaada kwa mwana. Sikia watu wa tauhidi walipogonga mbali. Wa muawanatihi lahu, na muawana wake, kwa maana msaada wake. Walidha, kwa hilo tu, hamida subhanahu nafsahu, alihimidi nafsi yake Mungu, ala adami ittikhadhihi alwaladi, kukosekana kumchukua kwake mwana, kuwa na mwana, lima fi dhalika, kwa yanayopatikana katika hayo, min kamali swamadiyatihi, kukamilika uswamadi wake. Mwenyezi Mungu ni aswamadu, mwenye kutegemewa kwa yote. Wa ghinahu, na utajiri wake, kutosheka kwake. Wa mulkihi, na ufalme wake. Wa ubudiyati kulli shay, na ubudia wa kila uja wa kila kitu, kwamba kila mtu ana ubudia wa kuweza kumwabudu Mungu. Ukisema Mungu ana mwana, itakuwa Mungu ahitaji msaada kwa mwana, kwa sababu mtu alotukua mwana, alotaka mwana, huvataka apache msaada kwa mwanawe kwenye mambo. Masala ni ya kidini na akida, masala si ya uholela sherehe nyingi za Kiswahili. Qalu ittakhadha Allahu walada, wakalakisha Mungu. Na yote haya maneno ya katika Qur'an. Qalu, wakasema, wasema ittakhadha Allahu walada, Mungu amejipa mtoto, amekuwa na mwana. Angalia Mungu mwenyewe sasa, subhanahu huwal ghani, ametakasika tena yajitosha. Hii aya Mwenyezi Mungu alihitimisha kwa kusema Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun, mwasema juu ya Mungu musiyoyajua. Hii ni 68 Suratu Yunus. Waislamu watukufu, kama tuna more na kite na ghera na dini yetu, misikiti yote sisemi huu ingejaa pahala ambapo pana muhadhara, hususa kwa hizi siku zilizokabili, ili mtu ajielewe alifanyalo, ajielewe alinenalo. Kiwapa mifano mutastaajabu, na nafasi ya mbele ikipatikana mifano nitaipiga. Kwanza nataka niamalize haya tu. Tukizungumza haya, ulama wetu si mimi, mimi nimewakochi wao. Fahadhihi almasailu masailun i'tiqadiyan, haya masala masala kiitikadi. Wa ala kulli hal, na kwa kila hali, fahadha al-i'tiqadu, itikadi hii ipi ya kumpa Mungu mwana, fasidun fasadan dhahira, ni potofu tena upotofu ulodhihiri, ni uharibifu, ufisadi, ufisadi ulodhihiri ya kumpa Mungu mwana. Yughni an takallufi iradi dalili ala butlani. Sikia maneno ulama, hutosha na kujikalifisha na kuleta dalili juu ya butlani. Hata mtu hana kujikalifisha kuleta dalili juu ya ubatili wa jambo hili la kumpa Mungu mwana. Waqad sadaqa man qal, amenena kweli alosema, ameswadiki na kusadikisha aliyesema msemo huu. Hii ni misemo ya Kiarabu. Walaysa yasihu fil adhhani shay'un idha ihtaja an-naharu ila dalili, hakuswihi kwenye akili chochote, hakuswihi kwenye akili ya yoyote kuswihi chochote mtana ukitaka dalili. Ati wewe umwambie huu ni mtana, ati mwenye kuambiwa akwambie nipe dalili katika Qur'ani kwamba kwa huu ni mtana. Mtana ataka dalili. Mafhum? Walaysa yasihu fil adhhani shay'un idha ihtaja an-naharu ila dalili. Ndipo Mungu akasema hivi. Asemaje Mungu? Ya ahlal kitabi, qasdul mufassirina huna. Ya ahlal kitabi, sisi tukisema ya ahlal kitab, lau tambia man hum ahlul kitab, ni wepesi we kusema alyahudu wan nasara. Lakini hapa imekuja ya ahlal kitab kwa mujibu wa 171 Suratu Nisa. Mwenyezi Mungu alipoleta nida ya ahlal kitab, almufassirun anasema ya ahlal injili, enyi watu wa Injili. Watu wa Injili kina nani Waislamu? Waislamu. Watu wa Injili kina nani? Au sivyo? Watu wa Injili wa Kristo. Sasa Mungu asema ya ahlal kitab, wakikusudiwa kwa aqwalul mufassirin, ya ahlal injil. Nidaa ikija mbele kuna sharia ya kupingwa usifanye jambo ama ufanye jambo. Na kwetu pia nidaul imani ikija ya ayyuhalladhina amanu, pana la sharia mwataka kuwekewa. Ya ahlal kitab, ya ahlal injil, enyi watu wa Injil, la taghlu fi dinikum, la tatajawazu al-i'tiqad al-haq, musikeuke mpaka itikadi ya haki. Pana itikadi ya kweli haitaki ikeukiwe mipaka. Waambiwa watu wa Injili kwa mujibu wa kitabu chetu, enyi watu wa Injili, la tatajawazu al-i'tiqad al-haq, musikeuke mpaka wa itikadi ya haki. Itikadi ya haki ni ipi? Itikadi ya haki ni Mungu kuwa lam yalid wa lam yulad. Sasa nyinyi mwakeuka mpaka kusikotakiwa, mpaka Mungu kuwanadia nyinyi watu wa Injili, musikeuke mipaka ya itikadi ya haki ya Mungu kuwa mmoja, kutokuwa na mwana. Nyinyi mampa mwana.
Wala taqulu ala Allahi illa alhaqa, sikia maneno ya Qur'ani yetu, na musiseme juu ya Mungu ila ya haki, na haki Mungu kubaki pekee. Ehe, sikiza ufafanuzi. Innama, walimu wetu Mungu awarehemu walikuwa hukutafsiri hakika si jambo lengine. Mashallah, wakitutafsiria hivyo kwa sababu wajua inna hii ni harfu tawqid, na hapa ikipacha ma huwa ni kafatan anil amal, haifanyi kazi inavyofanya ile inna katika kuinasibisha jina na kurafuisha habari. Hakika si jambo lingine. Innamal masihu, hakika si jambo lingine, hakika Masihi ibnu Maryama, mwana wa Mariamu ambaye ni Isa, Yesu kikwenu, Rasulullahi, ni mjumbe wa Mungu kwa mujibu wa kitabu chetu. Sisi mvachu wa Qur'ani hufa kushika yaliyomo ndani ya Qur'ani. Hakika si jambo lingine, Masihi Isa mwana wa Mariamu si mwana wa Mungu, Rasulullahi ni mjumbe wa Mungu. Sikiliza maneno jameni. Wakalimatuhu alqaha ila Maryam, na ni kilima chake alichokiweka kwa mwana Mariamu. Ayu kalima kun fakana, kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu wa nafkhatun min Allahi ta'ala nafakhaha Jibrilu bi amri rabbih, ni mpulizo wa Mungu kutoka kwa Mungu alopuliza Jibril kumpuliza mwana Maryam kwa amri itokao kwa Mola wake, basi ndio akapatikana Isa. Ilitakiwalo faaminu billahi wa rusuli. Haya ambiwa watu wa Injili, muaminini Mungu na mitume yake, nyinyi pia mwaingia katika amri hii. Wala taqulu thalathatun, musiseme utatu, musiseme Mungu watatu. Na ufafanuzi kwenye bahthi. Intahu, komekeni na hilo kusema utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Khairan lakum, mukikoma kunena hivyo ni bora kwenu. Kwa nini? Ikaja tena innamallahu ilahun wahidun, hakika si jambo lingine, Allah ni ilahi mmoja, ni Mungu mmoja. Subhana, yeye Mungu, angalia jitakasa, ametakasika. An yakuna lahu waladun, kuwa na mwana. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardh, ni vyake yeye, ni milki yake vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. Wakafa billahi wakila, na anatosha Mungu kuwa ni shahidi, shahidi mwenyewe kwa hayo, na ajikatalia hayo na kutoa makatazo kwa hao wenye kuyasema haya. Masala ndugu zanguni ndaki akida na tauhidi. Waqala azza wa jal, na amesema Mwenyezi Mungu mwenye nguvu aliyetukuka, laqad kafara alladhina qalu. Hapa tu Waislamu watukufu, hapa angalia uhakika na kutilia nguvu hii, hakika wamekufuru, kwa maana wamekuwa makafiri walosema inna Allaha huwa almasihu, Allah hu Allah masihi, hu Allah jalla jalalu alladhi istawa ala arshihi. Wawasema masihi ndiye Allah. Allah mwenyewe asema laqad kafara alladhina qalu, wamekufuru. Hapo tu ndugu zangu nimeukekecha muhadhara kihivyo. Ikiwa Mungu amesema laqad kafara alladhina qalu, kufe kuna nafasi kwako Muislamu, una namna Muislamu wewe kushirikiana nao kwa lolote, kwa chochote. Ikiwa Mungu wa haki Allah asema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasihu ibnu Maryam, Allah ni masihi mwana wa Mariamu, kwa maana Yesu. Qul, ambia Mtume Muhammad, sema, sema kuambia hao, Akiambiwa mtume sema, huambiwa mfuasi wa mtume sema. Kuweni makini ndugu zangu. Ambiwa mtume sema, naambiwa mimi nseme kuambia, waambiwa wewe sema kuambia. Ukisema wewe kuambia, utaukosa wale wao. Ndipo tukanyamaa. Mafahamu? Utakosa zawadi zao, ndipo tukanyamaza. Masala ni ya akida na tauhidi. Qul, amba mtume sema, faman yamliku minallahi shay'an, nani atakayemiliki chochote kutoka kwa Allah? In arada an yuhlika almasiha ibn Maryam, akitaka kumwangamiza ho Masihi mwana wa Maryam, si mja wake, akitaka kumwangamiza, nani atakayemiliki kudhamini asiangamie ikiwa Mungu ataka kumwangamiza? Nani mwasema yeye ni Allah? Ni challenge, ni challenge hizo. Wa ummahu, na mamake Maryam, wa man fil ardi jami'an, na wote walioko ardhini. Mungu akitaka kumwangamiza Masihi na mamake na wote walioko ardhini, nani atakayefanya pingamizi? Kwa maana hakuna. Sikia ukwasi wa Mungu. Walillahi mulku samawati wal ardhi, ni wa Mwenyezi Mungu ufalme wa mbinguni na ardhini. Wama bainahuma, na vilivyomo baina ya mbingu na ardhi. Yakhluqu ma yasha, huumba atakavyo. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Mungu juu ya kila kitu ni mweza. 17 Suratul Maida. Hani mambo yetu sisi tuyarudie kabla ya kwenda kushirikiana na wao. Waqala azza wa jalla, na amesema aliyetukuka aliye na nguvu. Sikia vizuri. Laqad kafara alladhina qalu, hakika wamekufuru wale ambao wamesema, inna Allaha huwal masihu ibn Maryam, hakika Allah ni Masihi mwana wa Maryam. Sisi watoto wetu maskini, wanaume kwa wanawake, KGs wale, ukiambia man rabbuka, akwambia rabbi Allahu alladhi rabbani wa rabba jamia alalamina bi ni'matihi fahuwa ma'budi laysa li ma'budun siwa. Wallahi siwambii kwa kubahatisha, watoto wetu kwenye markazi yangu kwenye miaka kuanzia 3.5 4 mpaka sisi tumewahifadhisha maswala 24 ya tauhidi. Kwa ufupi ufupi nikachukua nchinjo. Aina Allahu? Asambia Allah fi sama. Hal anta tara Allah? Ana la ara Allah. Ma maana stawa? Maanahu ala. Sampuli hiyo. Watoto wetu, watoto wenu, tuombe Mungu wainuke kwa tauhidi na akida. Na ndicho kipindi sasa sisi wazazi kufa kupona kuwasomesha watoto elimu ya sharia. Mambo yaenda negensege, watu hawajali na elimu ya sharia. Ndipo hivi sasa ukishuka hapo utakuta ummata Muhammad ni mwingi kuliko nyinyi mlioko msikitini kwenye wanaume na wanawake. Ni hatari wakati tunaenda. Kwa hivyo masala tukizungumza, tuzungumza masala ya akida na tauhidi. Tuombe Mungu mpaka tukome tutakapokoma kwenye muhadhara. Laqad kafara alladhina qalu, hakika wamekufuru walosema, inna Allaha huwal masihu ibn Maryam, hakika Allah ni Masihi mwana wa Maryamu. Sikia ufafanuzi wa Mungu. Waqala almasihu, Masihi Isa mwenyewe kasema. Wao sikusema Allah ni Masihi, Masihi mwenyewe asema, ya bani Israila, enyi wana wa Israeli, ubudullaha rabbi wa rabbakum, muabuduni Allah, ule Allah ambaye ni Mola wangu mlezi na ni Mola wangu wenu. Ina maana yeye mwenyewe ajitakasa kwamba kuwa mimi si Mungu wala mimi si Allah, mimi ni mja wa Mungu. Kwa mujibu wa haya, ubudullaha rabbi wa rabbakum, Muabuduni Mola wenu, muabuduni Allah ambaye ni Mola wangu mimi Masihi, maana mlezi wa rabbakum, na Mola wenu mlezi. Ehe, sikia hikaya ya Mungu kumtolea Masihi. Innahu man yushrik billah, hakika yoyote mwenye kumshirikisha Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika Mungu amemuharamishia pepo janna. Na nyinyi usema tutaka kwenda kupacha uhai wa milele mbinguni. Hamuyambo, uhai wa milele mbinguni, uhai wa milele mbinguni kwa ushirikina. Hata sisi Waislamu janna kwa kushirikiana nao kwenye iftiraati kama hizi. Innahu man yushrik billah, hakika mwenye kumshirikisha Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika Allah amemuharamishia janna. Ehe, mashukio wa ma'awahu an-nar, mashukio yake ni wapi? Motoni. Wama lidhalimina min ansar, na madhalimu hawana wenye kuwanusuru. Karina hizi zilizokuja na kufungwa aya wama lidhalimina min ansar, yarudi kwa nani? Yarudi kwa kila mwenye kutangaza Mungu kuwa na mwana. Kwa hivyo ni dhalimu mkubwa sana. Mafhumu? Umemdhulumu Mungu. Umemdhulumu Mungu vipi? Masala ni akida jamani. Umemdhulumu Mungu vipi? Umemdhulumu Mungu kwa kuwa baba akiomba mwana huwataka mwana awe ni msaada wake. Mungu ahitajia msaada wa nani? Baba akiomba mwana kwa nadhiri na kwa kunde nyekundu, na kwa kila namna, huwataka mwana awe auni yake, ngome yake. Mafumu? Ampe majukumu. Mungu atakamwatie majukumu nani ya kumsaidia yeye? Umemdhulumu Mungu. Masala ni ya kitauhidi kwetu sisi, masala ni ya kiakida. Wama lidhalimina min ansar. Isitoshe, pelelezeni sana, angalia inayofuata. Laqad kafara alladhina qalu, mara ngapi? Hakika wamekufuru waliosema. Sikiliza hapa, inna Allaha thalithu thalathatin. Inna Allaha, hakika Allah. Nipulikeni vizuri, na kama itakuwa uzito kuelewa, wallahi niambieni. Mimi ninakite na huu muhadhara wa leo, ni uelewe muelewe. Sikiliza hapa aya, laqad kafara alladhina qalu, hakika wamekufuru walosema, inna Allaha, hakika Allah. Wamemkusudia Allah gani? Huwetu. Lakini sema hu Allah thalithu thalatha, Allahu wahidu thalathata aliha, Allahu wahidu thalathati aliha. Mungu huu Allah ni mmoja katika miungu mitatu. Sikia, kwetu masala ni akida. Huyu Allah wetu alladhi fawqa sab'i samawat, huyu Allah thalithu thalatha, Allahu wahidu thalathati aliha, Allah ni mmoja kati ya miungu mitatu. Sikilizeni ya mambo, nani na nani na nani? Huwa bimaana huwa Allahu, yeye Allah ndio homo mnasikia Mungu Baba. Walmasihu, wa pili ni Masihi, Mungu Mwana. Wa Maryam, na Maryam, kwa sababu Maryam si alipulizwa, alaysa kadhalik? Sasa hiyo Roho Mtakatifu hutoka hapo, na kutokamana na hapo fazaamu, wakadai annal ilahiyata, kwamba uungu uilahi mushtarakatun baina haulai thalatha, washirikiana kati ya watatu hawa. Sasa ukisema Allahu, Almasihu na mwana Maryam, miungu mitatu yenye kushirikiana. Masala ni ya kiakida, masala si kwenda kutukua mapaja ya ng'ombe.
Na maini ya mbuzi walotindiwa kwa jina la Bwana na jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Masala kwetu ni akida. Astaghfirullah min kulli dhambi, nisameheni niseme tuateni kupenda mno kula. Kupenda mno kula utaata kuchachua kifaacho kuliwa na kisichofaa kuliwa. Wewe utasema twende kazi to, kufa kwaja. Hali ni ngumu Kenya. Iangalie na akida yako na tauhidi yako. Sikiliza maneno haya. Qalu, wamesema, inna Allaha thalithu thalathatin, Mungu ni mmoja katika miungu mitatu. Wama min ilahi illa ilahun wahid, Mungu asema, na hakuwa Mungu isipokuwa ni ilahi mmoja, ni Mungu mmoja. Kisha kasemaje Mungu? Wa in lam yantahu amma yaqulun, wasipokoma kwa wayasemayo. Ikiwa Mungu anatoa lugha hizo za ukali, ameingiliwa kwenye maeneo yasiyostahiki mja kuingia, amebandikwa sifa zisizostahiki kuwa nazo Mungu, ambao sifatullahi ni sifatul ula, sifatul ula. Kuna asmaul husna wa sifatul ula, zimekeukwa mpaka hapo. Amefanywa Allah ni Mungu, mwana amefanywa Isa mja ni Mungu, amefanywa mama mwanamke ni Mungu. Licha mwanamke kuwa Mungu, hakuna penyeza za harufu za mwanamke kuwa nchume. Masala ya kiakida. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalathatin wama min ilahi illa ilahun wahid wa in lam yantahu amma yaqulun la yamassanna alladhina kafaru, itawagusa watu makafiri, minhum, miongoni mwao, adhabun adimun, adhabu kali sana. Ni maneno ya watu kwenda kula ng'ombe wao, kwenda kuwatindia, kwenda kusherehekeana nao. Lakini angalia, Mungu ni rahimu yemeni. Na kwa kuwa hawa wenye kunena machafu haya waja wake, akasema afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfirunahu, basi hawatubu kwa Mungu na kufanya istighfari. Ina maana watu wa Injili watakiwa watubu kwa Mungu na wafanye istighfari, watubu kwa Mungu wa Isa na Mungu wa Mariamu, si watubu kwa Isa. Isa hakumiliki toba wala Mariamu hakumiliki toba. Hii Mungu kusema afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfiruna, basi hawatubu kwa Allah. Allah huyo alomuumba Isa alotokamana na Adamu, Allah huyo alomfanya Isa azaliwe na mama tu, hana baba. Allah huyo ndiye anayewachangazia watubu wafanye istighfari. Kisha Mungu akawapa yakini, wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni ghafur, na hii ghafur ni mwingi wa kusamehe, rahim ni mwingi wa kurehemu. Walimu wetu walikuwa wakitafsiri ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa sikitiko, hawakukosa. Pia walikuwa huona mbali kwa ucha Mungu wao. Sikiliza ufafanuzi. Mal masihu ibn Maryama illa rasulun. Ya salam, ni Qurani yetu hiyo. Hakuwa Masihi mwana wa Mariamu isipokuwa ni mtume tu. Ina maana Mungu akataa, si Allah huyo, si Mungu huyo kama mnavyodai. Mal masihu ibn Maryama illa rasulun, tena hata sigeni, qad khalat min qablihi rusul, wamepita kabla yake mitume. Si handa yeye kuwa mitume, wamepita mitume kabla yake. Wa ummuhu siddiqatun, na mamake ni siddiqa, kwa maana alikuwa mwanamke mkweli, amesifiwa katika Qur'ani. Hakuna ufafanuzi zaidi ya haya. Baada ya haya ya Qur'ani yetu, na sisi ndio watu wa Qur'ani, hufanya kinyume na haya. Thumma latusalunna yawma idhin 'anin na'im, mutaulizwa bila shaka. Angalia sema mal masihu ibn Maryama illa rasulun Qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa, mamake alikuwa mwanamke kweli. Tupate mukarana wa aya nyingine. Ikra qaula Allah ta'ala, ukisoma kuanzia daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lutin kanata tahta abdaini min ibadina salihin fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'an wa qila adkhula an-nara. Moja. Wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'auna idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa 'amali wa najjini min alqaumi, pahala tutakapo. Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha, na Maryam binti ya Imran ambaye alihifadhi chupu yake. Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wasaddaqat bikalimati rabbiha wa kutubi. Kisha umeona maneno hayo. Sasa huyu alikuwa ni Siddiqa alonsifu Mungu, wa ummuhu Siddiqa. Walikuwaje? Angalia Mungu atupa picha katika Qur'ani. Wasfu huu haustahiki kuwa naye Mungu. Kana yaakulani ta'am, wote wawili walikula chakula, nchu na mamake Maryam na Yesu wakila chakula. Undhur, sikia Mwenyezi Mungu Allah haki. Tazama, kaifa nubayinu lahumul ayati, vipi tunawabainishia wao aya hizi. Thumma ndhur, baada ya kuwabainishia uwazi huu, kisha tazama, anna yufakuna, anna yusrafuna, nila hupotolewa wapi hawana haki, hupinduliwa wapi na haki. Baada ya ufafanuzi huu, kuna Mungu wa kula chakula. Hii Mwenyezi Mungu sema kana yakulani ta'am, walikuwa kila chakula. Hakuna Mungu wa kwenda sokoni kutafuta upishi. Isa liko hali, mwana Maryam aliko hali, kwa sababu Maryam pia amefanywa ni Mungu. Maida 72 rudia. Lakini kuna msemi mshairi, sinasema kwamba kwa twastadili kwa mashairi ambao ni mazuri. Sikiliza, huwa abandikiwawe mwana huchustajabisha hawa, maana baba kwa mwana uko tayari baba apoteze maisha yake kwa sababu usalama wa mwanawe. Sikiza anavyosema, ajabi lilmasihi baina nasara, ajabu yangu kwa Masihi kati ya Wakristo. Wa ila ayi walidin nasabuhu, na kwa mzazi gani na kwa Mungu gani walontegemezea. Aslamuhu ila alyahudi waqalu, walinsalimisha kwa Mayahudi na wakasema, innahum ba'da qatlihi salabuhu, wao baada ya kumuua walinsulubu. Wa idha kana ma yaquluna haqqan, ikiwa haya wanayosema ni kweli, wa sahihan, na ni sahihi, fa aina ma nasabuhu, ule walontegemezea uko wapi? Huu beiti umetafsiriwa na ubeti mwingine kama huyu kusema laita shi'ri wa laitani kuntu adri, laiti shairi yangu na laiti ningekuwa mimi nimejua. Saata sulbi, ile saa ya kusulubiwa huu Yesu, aina kana abuhu, ishe alikuweko wapi? Babake alikuweko wapi? Babake awekimia humwangalia mwanao huchiwa msalabani, hamuchi akili, auliwe achiwe msalabani. Kisha nyosema alijitolea kujiokoa. Mujere hangaliokoa yeye asingie msalabani? Na nini humwicha Mungu? Kama Mungu angalijiokoa akavageuza akavasulubu wale walotaka kumsulubu. Na kama sema si Mungu, mwana wa Mungu, babake mbona alikuwa amenyamaza kimya na mwanawe hutiwa msalabani? Ni maneno porojo. Fala in kana radhiyan biadhahu, ikiwa ho Mungu angekuwa radhi kwa maudhi yao, fahmaduhum, Basi vashukuruni wao, liannahum adhabuhu, kwa sababu wao wamemwadhibu Yesu. Wala in kana saqitan, ikiwa alikasirika, faturukuhu, mwateni hu Mungu kasirika, lakini hanchechei mwanawe kwa lolote. Waabuduhum, waabuduni wao, liannahum ghalabuhu, kwa sababu wao ndio walioshinda Mungu. Mungu humwangalia mwana huchiwa msalabani. Ha maneno ataka vipimo na mizani kwetu sisi, sikupenda kula tu. Sasa mumeshiba kwa wale wa Maulidi, mwataka na wale wa Kristo, wale ng'ombe supu zao hamuyashiba bado, mwataka na supu za ng'ombe anayetindiwa Yesu. Taratibuni Waislamu, mtachuchomoa nini jamani? Sikiliza Qur'ani inavyosema. Wa idh qala Allah, sasa Isa ndiye mwenye uamuzi, tumakinike. Isa sasa naseme mwenyewe kuhusu yote yalosemwa. Mungu antolea hikaya. Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam, ya Isa ibn Maryam. Kumbuka aliposema Allah, Allah wa haki, kumwambia ewe Isa mwana wa Maryam, nataka kukuuliza swala. A anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah, hivi wewe Isa uliwatangazia watu na kuambia watu nifanyeni mimi na mamangu ni ilahi wawili, ni Mungu wawili, min dunillahi, bila ya Allah? Kwa maana Allah mbali, wewe na mamako ndio ulichangaza uungu. Jibu kutoka kwa Isa. Isa ndiye mwenye kujibu. Hatutaki kujibiwa na watu wa msalaba sisi. Mtu wa msalaba atatujibu nini katika Qur'an? Alaysa kadhalik? Hapa wakati mwingine usimama hawa watu kupambana nao kusema nyinyi Waislamu muweka mijini tu hapa mwastarehe, watu kule waumizwa, watu kule wanaacha dini, watu kule wanapingwa kupitia kwa Qur'ani yao. Hawa wanaopingwa kupitia kwa Qur'ani yako mibahlulu, hawakuisoma Qur'ani. Ikiwa wataka challenge ya Qur'ani na waje kwa watu wa Qur'ani venye vitabu vya tafsiri, watakunambia hivi, Mkristo atasimama a challenge kwa kutubu tafsir na mfunge alokuwa na kitu cha Uislamu. Hapana, chulegee sisi kwa kupenda kula, ndio na wao wakatughilibu kibaranganya baranganya kupitia kwa maandiko yetu, lakini kipropaganda na kufinika finika uone ni haki na si haki. Jibu liko kwa Isa, haliko kwa kasisi wala kwa pasta. A anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah, wewe uliwaambia watu nifanyeni mimi na mamangu ni Mungu wawili bila ya Allah. Isa asema qala subhanaka, utakatifu ni wako, utakaso ni wako. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, hainipasi mimi kusema nisiyokuwa na haki ambayo sina uhakika wako. In kuntu qultuhu, iwapo mimi nilisema hivyo, faqad alimtahu, hakika wewe umeajua Allah. Ta'lamu ma fi nafsi, wajua yaliyomo kwenye nafsi yangu. Wala a'lamu ma fi nafsika, sijui yaliyomo kwenye nafsi yako. Innaka anta allamul ghuyub, hakika wewe ni mjuzi sana tena mjuzi wa kujua yaloghibu. Aendelea Isa kusema, jamani, ma qultu lahum, sikusema kuambia wao, illa ma amartani bi, isipokuwa yale ulioniamrisha mimi. Na ni yapi? Ani'budullaha, kwamba muabudu Allah wewe, wasiniabudu mimi wala mamangu. Rabbi, Allah ambaye ni Mola wangu mlezi, wa rabbakum, na ni Mola wenu mlezi. Wa kuntu alaihim shahida, na mimi kwao nilikuwa shahidi juu ya hayo. Ma dumtu fihim, kwa muda nilobaki na wao. Falamma tawaffaitani, uliponifisha na kunipaza. Kunta anta raqibu alaihim, wewe ulikuwa ni mlinzi mtunzi wa kuwaona wao. Wa anta ala kulli shay'in shahid, na wewe juu ya kila kitu shahidi. Pale niko nao niliwaambia haya, nilipoondoka sikujua walioyasema, kwa sababu wewe ulikuwa raqibu alaihim. Haya maneno ya kutoka kwenye kinywa cha nani? Cha Isa alayhi salam. Tayib.
Waislamu watukufu, ndipo tukawekewa sura inayoitwa Suratul Ikhlas. Nina hakika tutafika akipenda Mwenyezi Mungu. Suratul Ikhlas ni sura gani? Kul huwallahu. Ilokusanya aya ngapi? Ha? Chuvaweke tayari jamaa, manake uchungoja nje huko. Suratul Ikhlas ni kul huwallahu, ina aya ngapi? Ina aya 4. Suratul Ikhlas Makkiya, imeteremka Maka. Wa ayatuha arba'u, aya zake ni 4. Waqad tahaddathat an sifati Llahi jalla wa ala. Suratul Ikhlas imezungumza sifa za Mungu aliyetukuka aliye wa juu. Alwahidul ahad, mmoja tena mmoja pekee. Aljamiu li sifati alkamal, alokusanya sifa kamilifu. Alkamalul mutlaq lillahi ta'ala. Almaqsudu ala dawam, mwenye kukusudiwa kwa kudumu, kwa maana mwenye kukusudiwa siku zote, si kukusudiwa kwa masaa mara masaa ukintafuta Mungu hako mpaka arudi. Mwenye kukusudiwa kwa kudumu. Alghaniyu an kulli ma siwa, mkwasi, mwenye kujitosha na kila kitu asiyekuwa yeye. Almutanazzihu an sifati naqsi, alotakasika na sifa pungufu. Huo ndiye Mungu wetu. Wa anil mujanasati tajanasa ittahada fil jinsi, waloshikana kuungana na kukurubiana kijinsia, kwa jinsi, jinsi ni moja. Ameepukana Mwenyezi Mungu anil mujanasati wal mumathalati, na kufananishwa. Laysa kamithlihi shay. Waradat ala nasara bitathlith, kwa Wakristo kumepatikana utatu. Sikiliza. Wa ala almushrikina alladhina ja'alu lillahi dhurriyata walbanin, na kwa washirikina walompa Mungu familia na watoto. Kuna mambo Mayahudi walikuwa na yao. Qalat alyahudu Uzair ibn Allah, Wakristo wakaona kushindwa, waqalat an-nasara almasih ibn Allah. Washirikina wa Maka kwa Muhammad nao wakankera, Mungu una familia na Mungu una watoto, nkutaka kumbandika Mungu mke ndiko kupatikane watoto kwa washirikina. Na pia yako katika Qur'an, masala ni ya kiakida na tauhidi. Subhanallah, Mwenyezi Mungu katika Qur'an asema kuhusu hawa majauri wa Maka walompeleka mbio Mtume Muhammad, waja'alul malaikata alladhina hum ibadur rahmani inatha. Mungu asema ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yusalun. Waja'alul malaikata, wakawafanya malaika hum ibadur rahmani, ambao wao ni waja wa Mwenyezi Mungu, inatha, wakafanya wanawake wa Mungu. Ashahidu khalqahum, walilishuhudia umbile lao kuwa Mungu aliwaumba akiwa wanawake akawafanya warembo wake. Satuktabu shahadatuhum wa yusalun, ushuhuda wao huu uliotolewa waliotoa utaandikwa na wataulizwa siku ya Kiyama. Waislamu watukufu, qala almufassirun, wafasiri wasema fil ayati, katika aya, raddun, pana kurudiwa, ala kulli man ja'ala lillahi waladan, kwa kila alompa Mungu mwana, kaliyahudi, kama Mayahudi, fi qawlihim Uzair ibn Allah, Uzair mwana wa Mungu, wanasara, na Wakristo, fi qawlihim, katika neno lao, almasih ibn Allah, Masihi mwana wa Mungu, wakamushriki al-arab, na ni kama mushrikina wa Kiarabu, fi zamihim, katika kule kudai kwao, anna almalaikata banatullah, kwamba malaika ni banati wa Mungu, warembo wa Mungu. Allahu akbar. Faradda Allahu ta'ala ala aljamii, Mwenyezi Mungu akawarudi wote, annahu laysa lahu waladun, kwamba Mungu hana mwana. Lianna alwalada, kwa sababu mwana, la budda an yakuna min jinsi walidihi, hana budi awe jinsi ya babake. Nakumbuka Sheikh Msallam alikuwa akisema haya akiingia kwenye masala haya, Allah yarhamu, akisema jamani, takamuelewe mwana wa kuku nani? Mwana wa kuku nkuku, na mwana wa ng'ombe, na mwana wa mbuzi, na mwana wa mtu, na mwana wa Mungu. Alikuwa akitumia falsafa hiyo. Kweli Ikiwa mwana wa kuku ni kuku, mwana wa mbuzi ni mbuzi, mwana wa mtu ni mtu, na mwana wa Mungu Mungu. Alikuwa likiingiliana, sisemi alisema kwa kubahatisha. Wallahu ta'ala azaliyun qadim, Mwenyezi Mungu aliyetukuka mbwa azali, mbwa kichambo, mbwa zamani, mbwa sieo kikwetu. Huelewa tu Mungu mbwa zamani, Mungu mbwa kale sana, Mungu mbwa sieo. Azaliyun qadimun laysa kamithlihi shay'un fala yumkinu an yakuna lahu walad, haimkiniki kuwa na mwana. Walianna alwalada, na kwa kuwa mwana la yakunu illa liman lahu zawja, havi mwana isipokuwa kwa alona mke. Wallahu ta'ala laysa lahu zawja, na Mungu aliyetukuka hana mke. Wa ilayhi al-isharatu biqawlihi ta'ala, tukuwa mashirio kwa neno lake Mungu aliyetukuka, badi'u samawati wal ardh, ni mzushi wa mbingu na ardhi. Lam yasbik lahu mithal, anna yakunu lahu waladun, vipi awe na mwana. Walam takun lahu sahiba, na vile vile hawi hakuwa na sahiba, kwa maana akikusudiwa mke. Masala ni ya kiakida na tauhidi, ndugu zangu katika imani. Waislamu watukufu, sikiza Al-Alusi tumaliza. Alusi ni mwanachuoni mkuu wa tafsiri. Kwenye juzu wa 30 safha 273 katika kitabu chake kinaitwa Ruhul Maani. Ni kitabu kikubwa sana, volume zake kama sikukosea ziko 30 kuendelea. Ruhul Maani, kitabu cha tafsiri cha al-Imam Al-Alusi. Sikiliza anavyosema. Ya'taqidu an-nasara, wa Kristo wanaitakidi, bi anna al-ilaha thalathatun, kwamba Mungu watatu. Hii nimeigundua wanaita aqanimu nasara. Kwa hivyo ina maana aqanimu nasara, hii kitu aqanim hakina uwazi katika matamko ya Kiarabu, lakini lahtamil maana mengi waliosema wale niliowagundua kusema, lakini wakasema utatu wa kinaswara. Aqanimu nasara ni hili al-abu wal-ibnu wa ruhul qudus. Sikilizeni hapo pia mwelewe, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kwa hivyo al-abu ni Mungu Baba, si ndio? Wal-ibnu Mungu Mwana, wa ruhul qudus ni Roho Mtakatifu. Sasa wao wakituambia, nisikia katika kanda zao, hawa Waislamu wana tabu kwa sababu tabu yao kwenye roho yako, kwenye mwili wao hawana Roho Mtakatifu. Hatutaki Roho Mtakatifu zenu na chuwe na tabu, lakini ila la kuwa na Roho Mtakatifu wenu mutakao hatutaki. Mafhumu? Sasa sema aqanimu nasara al-abu wal-ibnu wa ruhul qudus, wa hiya aqidatu tathlith, ndio akida ya utatu. Hapa walikeuka mpaka, siwezi kusema mwenzetu kwa sababu wao hawakutufanya sisi kuwa wenzao. Katika aqidatu tathlith, mmoja kati ya wanavyuoni wakubwa sana wa kitwarika, mafhumu, ambaye hako duniani, aliweka hii akida, imepokewa na wafuasi wao na wanafunzi wao kusema mawahabi pia wana aqidatu tathlith, akida ya utatu. Wana nini? Wana tauhidul uluhiyya wa tauhidur rububiyya wa tauhidul asma'i wa sifat. Maskini za Mungu. Alis kadhalik. Sasa hapa wametufananisha hivi, kana hawachi Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hadha bu'dul mashriqain, umbali wa mashriq na magharib. Ni kutaka kuleta tu huo mzozo ili tuonekane kina Bahero wa Mawahabi watu wabaya no, lakini sisi tukitotoboa yanenwayo kwenye vitabu ni hatari shekhe. Unajua kuna akida, unajua kuna watu wanaosema hivi, na ni katika hawa hawa ndio nimesema tustahimilini. Anasema Mungu huwa haki, ameumba mataifa matatu. Kuna taifatun khuliqu min ra'sillah, kuna taifa waloumbwa kwa kitwa cha Mungu. Wa taifatun khuliqu min surratillah, Na kundi lililoumbwa kwa kitovu cha Mungu. Wa taifatun khuliqu min qadamillah, na taifa iliyoumbwa kwa nyayo za Mungu. Wakaleta ufafanuzi wao feki. Waloumbwa kwa kito cha Mungu ndivyo watukufu zaidi, waloumbwa na kitovu cha Mungu ni baina baina, utukufu wanao na utoevu hawakukosa. Waloumbwa kwa nyayo na Mungu hao ndio wadhalilifu katika ardhi, maskini mwanadamu. Ukisema hivyo sivyo ulivyongawanya Mungu wa haki, kwa kuwa kuna sehemu takatifu na sehemu kati na kati na sehemu twevu, na Mungu ana alkamalul mutlaq. Mungu ana ukamilifu wa kipekee. Ukamilifu wa kipekee ndio wanao Mungu. Sasa huo ukigawa hivyo kwa kutaka kutukuza watu na kuwafanya msimamo wakati na kuwatoza watu, ndivyo ulivyomfanya Mungu. Hatutaki kwenda huko kwa sababu pia pana hadithi ya Jabir ya mtume kuumbwa na nuru. Hatuko huko, lakini tuyataka tukija tukiyasawizisha hapa, wallahi itikadi zenu ndizo zinazoafikiana na hawa, lakini msitupeleke sisi kwenye tauhidi tatu kuwa ni utatu wa tathilithi za kinaswara. Msituchokoze na balaa hamuziwezi. Umesikia maneno hao? Sasa hapa sema aqanimu an-nasara al-abu wal-ibnu wa ruhul qudus, na ni aqidatu at-tathlis allati ashara ilayha al-Quran al-Karim biqawli, ambao Qur'ani tukufu imeshiria kwa neno lake, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalathatin wama min ilahi illa ilahun wahid. Aya hiyo Alusi endelea kusema wayataqiduna bi anna thalathata wahidun, wanaitakidi kwamba watatu ni mmoja, walwahidu thalatha, na mmoja ni watatu. Mmoja huwakilisha kote kwa sababu wote wametukua jukumu la uilahi. Wayazumuna, na wanadai annahum muwahiduna, kwamba wao wanafanya tauhidi. Ta'ala Allahu amma yaqulu adh-dhalimuna uluwan kabira. Ma maana samad? Ni nini maana samad katika suratul Ikhlas? Katika lugha as-samadu as-sayyidu al-maqsudu fi qada'i al-hajati, ni sayyidi mwenye kukusudiwa katika kukidhi haja. Wewe hukidhiwi haja na mtu mwingine basi tu. Bimaana, kwa maana huwa jalla waala, yeye aliyetukuka aliye wa juu. Almaqsudu fil hawaiji ala dawam, akusudiwa kwa mahitajio kwa kudumu. Dawama mahitajio yako muhitajie Mungu. Yahtaju ilayhi alkhalqu, makhluki wa muhitajia yeye. Wa huwa mustaghni anil alamin, ni mkwasi alojitosha kwa walimwengu wote. Ndiyo maana ya as-samad, mwenye kutegemewa kwa yote. Al-Imamu al-Alusi katika tafsiri yake ya Ruhul Maani asema hivi: as-samadu as-sayyidu alladhi, samad ni sayyidi ambaye laysa fawqahu ahadu, juu yake hakuna yoyote. Alladhi yasmidu ilayhi, ambaye anamtegemea yeye, ay yaljau ilayhi nnas, ambao watu wanamtegemea, fi hawaijihim wa umurihim, katika haja zao na mambo yao. Haya njuzu wa 30 safha 273 Ruhul Maani, kitabu cha Alusi. Namalizia ma maana kufuwan katika kul huwallahu ahad. Alkufuu annadhiru washabihu, ni mfano, zote za jamaa moja. Abu Ubaida asema kufuun na kufuun na kafaun kulluha bimaana wahid wa huwa almithlu wanadhiru, zote kwa maana moja. Angalia, sisi hatusemi ule amemua mwanamke ni kufu yake, hakuna lugha hiyo. Kufu katika fikihi ni alkafaa, na kafaa katika mke na mume ni kulingana, kuafikiana. Dini huku iko, dini huku iko, elimu huku iko, elimu huku iko, ndio wafao kuoana. Kufu kidini si kufu kikabila. Kwa hivyo hili liko la kubalika. Sasa Abu Ubaida asema kufuun, kufuun, kafaun kulluha bimaana wahidin wa huwa almithlu wan-nadhir. Qala ta'ala, Mungu asema aliyetukuka, walam yakun lahu kufuwan ahad. Ma maanahu?
Ay laysa lahu jalla wa ala mathilun wala nadhirun wala shabihu ahadin min khalqihi, hana mfano yote katika viumbe vyake. La fi dhatihi, si katika dhati zake mwenyewe yeye mwenyewe, wala fi sifatihi, wala katika sifa zake, wala fi af'alihi, wala katika matendo yake. Sifa zake hazifanani na sifa, majina yake hayafanani na majina, vitendo vyake havifanani na matendo. Ndiye huyo Mungu asiyefaa kubandikwa mwana. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ulama katika aya hii, katika hii kaf, alkafu fi kamithlihi, hana mfano yake yoyote. Kisha yeye ni msikizi, anasikia, ni muoni, anaona. Ulama wetu asema alkafu huna fi qawlihi kamithlihi zaidatun fi ta'kidi nafi almathal. Kafu hapa imezidi katika kutilia mkazo kutokuwa na mfano, lakini kisha sema wa huwa samiul basir, kwa sababu kusikia kwake si kusikia kwako, kuona kwake si kuona kwako. Hizi sifa twamtegemezea. As-sam'u ma'lumun wal kayfu majhulun wa min Allahi al-bayan wa 'ala ar-rasuli al-balagh wa 'alayna al-iman was-su'alu anhu bid'a. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir asema huwa maliku kulli shay, ni mfalme wa kila kitu, wa khaliquhu, ni muumba wake. Fakaifa yakunu lahu min khalqihi nadhirun yusami, iweje katika viumbe vyake kupatikane mfano wa kufanana na yeye, au qaribun yudanihi, ama mtu karibu wa kumkurubia yeye. Taala wa taqaddasa wa tanazzaha. Masala ni ya akida na ya kitauhidi. Namalizia muhadhara wangu wa leo na muwe na subra hivyo hivyo kwa hii alhadithul qudsiyul jalil, hadithi hii takatifu ya Mungu. Sikiliza anaposema Mwenyezi Mungu, yaqulu Allahu azza wa jalla, asema Mwenyezi Mungu mwenye nguvu aliyetukuka, kadhabani ibnu adama walam yakun lahu dhalika, amenikadhibisha mwanadamu na haimpasi kufanya hivyo. Mungu wa haki asema hivyo, amenikadhibisha mwanadamu na hafai kufanya hivyo. Washatamani, na amenitukana mimi, walam yakun dhalika, na haimpasi yeye kufanya hivyo. Haye, amekadhibishwa vipi na kutukanwa vipi? Ufafanuzi. Fa amma takdhibuhu iyaya, ama kukadhibisha kwake kunikadhibisha mimi, fa qawluhu, ni kule kusema kwake, lan yuidani kama badani, hanirudishi Mungu kama alivyonianza, kama alivyolileta umbile atikisha nikafa, hanirudishi kama nilivyokuwa. Kwa wepesi wepesi. Qala ta'ala hikayatan lahu, Mungu asema kuntolea hikaya kwamba kweli haya alisemwa na mwanadamu kwa kuwa anankadhibisha Mungu. Hamuipati aya katika Suratul Qamar kama sikukosea, ile inayosema aidha mitna wa kunna turaban dhalika raj'un ba'id. Hivi sisi tukifa sisi na tukiva ntanga, basi kurudishwa hilo jambo mbali. Yani mfupa, wengine walichukua mfupa hasa, na pia nimeinasi hiyo, wakenda wakamwambia Mtume Muhammad, ayuhyillahu hadha al'azm ba'da an yakuna baliyatan ghayat albali wa mutafattitatan wa mutalashia, hivi usagike sagike uwe unga kisha atauhuisha. Na umeushika mfupa mfanyia Mtume Muhammad kwa inadi na ujauri. Basi Mtume wajua alijibu nini? Hakujibu kwamba kwa atauhuisha. Mfikhi hii Mtume alitupa, hakujibu hivyo. Alimwambia yuhyika Allahu wa yudkhiluka an-nar, atakuhuisha wewe Mungu na akuvurumishie motoni. Kwa hivyo hili aidha mitna wa kunna turaban dhalika raj'un ba'id ni kumkadhibisha Mungu kwa hadithul qudsi. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim.
Alaysa kadhalik? Ilienda ilienda mpaka sema walaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahu bala wa huwa al-khallaqul alim innama amruhu idha arada shay'an yaqula lahu kun fayakun fasubhana alladhi biyadihi malakutu sultanuhu wa 'azamatuhu malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Sasa ukisema hanirudishi Mungu kama nilivyokuwa, nkunkadhibisha Mungu. Walaysa awwalul khalqi, kisha katika hadithi al-Qudsi inaendelea, hakuna umwanzo wa umbile bi ahwana alayya min i'adati, ambalo ni rahisi sana nyonge sana kuliko kumrudisha mwanadamu. Wa amma shatmuhu iyaya, ama kunichukana kwake, kunichukana mimi, faqauluhu, ni kule kusema kwake, ittakhadha Allahu walada, Mungu amejipa mwana. Wa ana la ahadu, na mimi ni mmoja pekee, as-samadu, mwenye kutegemewa kwa yote, alladhi lam yalid wa lam yulad, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa, wala yakul lahu kufuwan ahad, wala hana mfano wake kitu chochote. Kwa hivyo kushirikiana nao jaza mwenyewe, hatutaki kusema kusemwavyo, kila mtu naseme atakavyo kulingamana na baadhi yake. Kumalizia sababu ya kuteremka suratul Ikhlas. Kwa nini iliteremka sura ikaitwa Ikhlas? Kumepokewa kuwa baadhi ya washirikina waliandamana wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema hivi, ya Muhammad, ewe Muhammad. Wacha walikuwa majauri jamani. Wewe ukijipa ujauri kwa dini hii, swala letu mmoja tu, kama mimi takuuliza namba ngapi? Wewe kwa ujauri wako kwenye dini hii umechukoma hapa, chuline nalo silo, ndivyo takavyo wewe. Namba ngapi kwa ujauri ndugu wangu? Sikiza majauri hapo. Ya Muhammad, ewe Muhammad, sif lana rabbaka, tusifie Mola wako mlezi. Si una Mola wewe? Hebu tusifie. Amin dhahabin huwa, Mola wako ametokamana na dhahabu? Angalia makosa ya adabu. Mola wako ametokamana na dhahabu? Unafikiria masanamu yaliyoko Iraki haya yalosinangwa kwa dhahabu au nchi nyingine kisha huabudiwa? Sasa wao humwambia Mtume, sif lana rabbaka amin dhahabin hu, ametokamana na dhahabu, am min fiddatin, ama ametokamana na fedha, am min zabarjadin, am min yaqut, zote ni maadinun nafisa. Basi hakuna mkero. Fanazalat qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sahibu tashil, mwenye kitabu hiki Tashil, na ni Imamu Hafidh Abil Qasim Muhammad bin Ahmad bin Jazil Kalbi Al-Gharnati. Tafsiri yake ni volume 3. Asema hivi: wa'lam, jua, anna wasfa Allahi ta'ala bilwahidi, kunsifu Mungu kwa umoja, lahu thalathatu maani, yana maana tatu, kulluha sahihan, yote maana matatu sahihi, fi haqihi ta'ala, katika haki yake aliyetukuka. Maana ya kwanza, al-awwalu, maana ya kwanza, annahu wahidun la thaniya mahu, ni mmoja hana wa pili ambaye pamoja na yeye. Sasa ukisema ni mmoja hana wa pili, fahuwa nafyun liladadi, huku kupinga idadi, kuwa Mungu hana idadi, hakuna idadi ya Mungu. Wathani, maana ya pili, annahu wahidun la nadhirun wala shariku lahu, hana mfano. Yote kwa maana hana mfano. Kama taqul, kama unavyosema, fulanun wahidun fi asrihi, fulani mpekee katika zama zake, bimaana la nadhira lahu, hana mfano. Wathalithu, maana ya tatu, annahu wahidun la yanqasimu wala yatabaadhu, ni mmoja Mungu hagawanyiki, wala hakuna kuna baadhi hii ya Mungu, kuna na baadhi hii ya Mungu, kuna na baadhi hii ya Mungu kabisa. Walmuradu bisurati, makusudio ya sura, nafyu shariki, ni kupinga ushirika, raddan ala almushrikin, wakiwarudi washirikina. Waqad aqama fil Quran barahina qati'atan, ameweka na kusimamisha katika Qur'ani burhani za kukata, ala wahdaniyatihi ta'ala, juu ya upweke wake Mungu aliyetukuka. Wadhalika kathirun jidda, hayo ni mengi sana. Wa awdahuha arba'atu barahin, zilizo wazi zaidi ni burhani nne. Sikiliza, al-awwal, burhani ya kwanza, qauluhu ta'ala, neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, Afaman yakhluqu kaman la yakhluqu, hili hivi yule mwenye uwezo wa kuumba sawa na yule ambaye hana uwezo wa kuumba? Moja, hadha dalilul khalqi wal ijadi, hii ni dalili ya kuumba na kuleta viumbe, haina mtu, hii ni Mungu peke yake. Moja. Wathani, mbili, qauluhu ta'ala law kana fihima alihatun illa Allah lafasadata, lau kungekuwa na Mungu katika hii mbingu na ardhi, katika mbingu na ardhi kungekuwa na miungu, huu ni Mungu, huu ni Mungu, huu ni Mungu, lafasadata, mbingu na ardhi kungelipatikana uharibifu, kwa sababu Mungu wa ardhi ataka kulesha mvua, Mungu wa mbinguni anasema hapana, sitaki mvua inyeshe. Ewe chuko bungeni, hili twataka, hili hatutaki. Hii ni akida na tauhidi. Mbili. Tatu, mafaala hii dalilu lihkami wal ibda, itqan, kwa kuwa Mungu amefanya kila kitu kwa uzuri. Athalithu qauluhu ta'ala, neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, lau kana ma'ahu aliha, lau ingekuwa pamoja na Mungu pana miungu mengine, kama yakuluna, kama wanavyosema hawa, idhan labtaghau ila dhil arshi sabila. Kwa hivyo kila mtu angetaka barabara kwenda kwenye kiti cha enzi, kila mtu angetaka barabara kwenda kwenye arshi. Manake Mungu si mmoja, basi atakubalika mmoja tu, au istawa ala arshi, kila mmoja angetaka, ingekuwa hakuna nidhamu. Na hapa wanavyuoni wanasema wa huwa dalilul qahri wal ghalaba, hii ni dalili ya qahar, Mungu na nguvu na kushinda. Mwisho, arabiu qauluhu ta'ala, neno lake Mwenyezi Mungu alitukuka, mattakhadha Allahu min walad, Mungu hakufanya mwana, wama kana ma'ahu min ilah, wala hakuwa pamoja na yeye ilahi mwingine. Ikiwa ni hivyo, idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaq, ikiwa ni kweli kuna Mungu huyu, kuna na huyu pamoja na Mungu huyu wa haki, kila Mungu angeenda kwa msimamo wake kwa aliloliumba. Mimi nitaka iwe hivi, huyu hataki, huyu hataka iwe hivi, huyu hataki. Ingekuwa ni mvurugu wa Mungu siku zote kuchecha na kupigana, astaghfirullah min kulli dhanb, wala ala ba'dhum ala ba'd, na kila mmoja angelijikuza baadhi yao kwa baadhi. Aya hii wanavyuoni wasema huwa dalilu tanazui wal istila, hii ni dalili ya kuvutana na ni dalili ya kila mmoja kutaka ujuu. Nimekusudia muhadhara wangu kufikisha hapa ili uelewe ya kwamba lisiwe urahisi nile vipi kushirikiana na hao. Jaza yamesemwa mengi na wanaona, waqalu ittakhadha arrahmanu walada laqad jitum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu watanshaqu al-ardh watakhiru al-jibalu hadda limadha an da'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Haya tu na iwe mpicha kwangu na kwenu kwenye kushirikiana nao ama kuto kushirikiana nao. Sisi ni ashabul aqidati wat tauhid, ni watu wa aqida wa tauhid, na akida imetufunga kwenye mambo tusiondoke, na kutufunga kwenye mambo tusifike kwenye mambo fulani, ili tubaki katika maisha ya dunia safi, tuondoke safi bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa jazakumullahu khaira ma yujaza almustami'un ila almuhadharat wa ila almashayikh wa ila alwu'adh wa ghayruhum. Mungu awajaze khair, kuwajaza wale wanaojaziwa, wenye kusikiliza mihadhara, wenye kupenda wahadhiri, wenye kuwa na pupa la kutaka kujua maadili yao. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na ushirikina, na Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atubakishe katika aqida at-tauhid, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.